Vipi mbona mmeniita huku tena? Yaani natoka kuoga tu mguu wenu huo. Eh? Nikasema sasa hili labda pengine jambo hili linaweza la kufedhesha.
Ni kweli.
Niwaite pembeni, mama asisikie. Eh?
Bwana yule kijana.
Ah, huyu ndio yule kule. Ah, karibu sana baba. Karibu, karibu, karibu.
Fresh vipi kiongozi?
Kanona?
Yuko vizuri.
Eh?
Yuko vizuri bwana.
Haya, asante.
Sasa kilichokuwepo ule mkataba.
Ah, mkataba tayari.
Mkataba yetu kule kwamba kile kiasi leo ndo amekuja kukabidhi. Kile kiasi ndo kaja kukabidhi leo. Sasa ungeshika mkataba afu tujue mambo mengine. Leo mawani una. Leo mawani tena anaharibu.
Yaani yale naharibu. Ah, haribu tunatumia usiku.
Kwa kijana bwana ndo kaja kukabidhi.
Sawa, haina shaka.
Saini hapa.
Ah, mimi si saini bila hela.
Mjumbe.
Mimi si saini, siwezi kusaini bila hela.
Acha bwana.
Wewe mara ngapi bwana unanifanyia michezo kama hii? Mimi si saini bila hela.
Acha bwana. Acha mambo hayo, huo ni uzamani huo bwana. Huo uzamani mjumbe. Huyu kijana unamchelewesha. Kijana anafanya kazi kwenye kiwanda kikubwa cha kanga hapo mbele hapo. Kwa saini hapo kijana awai kazini ili badi kesho atuletee posho nyingine.
Lakini bwana usinifanyie kama vile unavyofanyaga bwana.
Hapo usiandike kiasi. Saini ila kiasi usiandike. Tutajuana kwenye kiasi.
Mimi haya masuala ya kusaini haya najua sana, usinifanyie kama unavyofanya.
Haina tabu. Haina tabu. Sasa na bwana unge saini hapo. Tujue tunafanyaje. Kiasi utaniachia mimi nikaandike kwa mke wangu. Kiasi niachie nitaandika kwa mke wangu. Vitu vidogo tu.
Ile lango kubwa. Ile lango kubwa nisandike hapa.
Usiandike. Sawa.
Ah, iko vizuri. Hati yako nzuri. Hati yako nzuri.
Kwa vizuri sana. Ndio. Kwa mimi nafikiri Bwana Amo, hizi taarifa kwanza mfikishie Bwana John, mwambie shukrani sana.
Ah, ndio ndio.
Kwa sababu hili swala mpaka tumefika kwa mjumbe na limekamilika. Ni jambo la kumshukuru mjumbe na sisi hapo kwa Kwa bwana wewe msalimie Bwana John.
Ndio. Ah, bwana kule msilete vurugu bwana. Sio mnapiga mna kawaida kupigana mpaka mnavunja milango bwana.
Bwana sasa kuna hizo. Sasa bwana.
Bwana haya bwana. Mungu akubariki sana. Mimi nafikiri tuongozane wote.
Bwana Mungu zangu. Sio bado mpo.
Tu bado tupo bwana.
Basi mimi kaja ndani ndio kazini.
Haina tabu, haina tabu. Kidogo hiyo.
Fanya wepesi.
Wepesi gani sasa? Mjumbe wepesi gani kufanyie wewe? Wepesi upi?
Fanya wepesi basi.
Mjumbe, wewe uniamini mimi?
Ah, mimi kukuamini na kuamini, lakini wewe michezo yako naijua bwana.
Mjumbe hapana.
Eh?
Kwa hili hapana.
Ule michezo kule mke wangu mimi atanielewaje?
Mimi lazima niende nichukue hizi hela nimpeleke mke wangu akahesabu.
Kwa haya mambo tunashirikisha na wanawake sisi.
Muhimu.
Kwa hiyo mkono wangu ulipokuwa ninawasha nimewasha bure.
Mjumbe, huo mkono ukiwasha, wacha uwashe. Mimi hela nakuletea.
Nipe mkataba nikae nao. Nipe nikae na mkataba. Nipe nikae na mkataba. Wewe mara ngapi unanifanyia vitu vya ajabu bwana? Huu mkataba mimi nakaa nao.
Mjumbe. Mjumbe, hebu sikiliza bwana. Hebu sikiliza vizuri bwana. Hivi mke wangu mimi naenda kumpa hela kumkataba hamna. Hivi sasa una Kiswahili.
Ah, kwa mimi kule nirudi mikono mitupu mimi nionekane mzungu, si ndio?
Wewe mke wako si unamtia Kiswahili tu na mimi hela nakuletea. Nipe bwana mkataba bwana. Acha uzamani bwana.
Lakini hivyo vitu unavyonifanyaga sio vitu vizuri.
Mimi nakuletea mjumbe. Mbona nitakuletea uzamani hivi?
Sio zamani. Sio zamani. Hayo mambo ya hela. Ilikuwa rais yule, sio rais huyu. Wewe mtu unakaa mwezi mzima upate shilingi 100.
Vitu vidogo tu hivi. Bwana poa bwana, mimi nakuletea hela bwana.
Niletee bwana. Mtie hiyo hela.
Anakuja kukutia mgosi? Anakuletea.
Untie bwana.
Anakuja bwana.
Uje mapema untie.
Haina tabu.
Kangu mimi atanipa. Na stop.
Ndiyo baba. Baraka lako wewe ukasema huyu baba mwenye nyumba mbona kaniita hivi kiharaka haraka anataka kunipa notes nini?
Yaani mimi mwenyewe hilo lipo kichwani. Yaani nawaza kitu kama hicho. Sababu mimi msumbufu.
Hamna mimi. Hamna mimi nilichokuitia bwana. Bwana John amelipa hela. Tena amelipa hela vizuri na nashukuru Mungu amelipa hela yangu yote ya miezi 8.
Ah, lile deni lako lile.
Na kilichomlipisha ni ile mikwala kwa sababu mimi nina mikwala mingi sana.
Ah, wewe hatari. Wewe shida, yaani wewe kama ni nani? Unaweza kumuua mtu kwa maneno.
Mimi siwezi kuitwa shida. Mimi lazima niitwe baba mwenye nyumba. Tung'ang'anie pale pale, mimi lazima niitwe baba mwenye nyumba na sio shida.
Ah, sio nazungumzia maisha hayo ya shida. Ah, yaani nazungumzia yaani wewe kwa maneno yako.
Wewe una domo.
Mimi
Wewe hatari.
ni kweli.
Unaweza ukamsema mtu mpaka akafariki.
Kwa kawaida lazima uchimbe mikwala afu ndo kingine kifuate. Bwana kote huko tunaenda mbali. Kama unakumbuka ile hela nilokukopa ile 150,000 ile.
Naikumbuka.
Kile kiasi chako kile. Kile kiasi bwana, mimi nilivyokukopa mtoto wa dada yangu mimi, yani mimi mjomba wangu anaitwa mjomba Leila. Kwa alikuwa anaenda kuchezwa kwa bwana, mimi kwa sisi Wazaramo tulivyokuwa tuna desturi nzuri. Sasa waache nikope 150,000 mjomba wangu akachezwe.
Kumbe wewe Msalamu. Mimi nikajua watu wa hapa wapi hapa?
Hapo Kigoma.
Kigoma hapa, nikajua Kigoma.
Mimi ni Mzaramo pure bin purity. Tena mimi Mzaramo wa Masumbwi mpaka Masumbwi. Masumbuko hapo.
Masumbuko.
Baba Masaki kwa mbele pale.
Mzaramuni mimi sipajui.
Wewe Uzaramo unaweza ukapajua kwa sababu wewe si mtu wa Tabora.
Mimi huko sipajui kabisa. Sasa naona maneno mengi hela utoi. Vipi?
Sasa kabla sija nani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bwana, utahesabu mwenyewe huo mzigo,
Bwana, hii imekamilika, yani ninavyoiona hii jinsi ninavyoiona. Ninavyoiona.
hesabu vizuri, usije ukasema oh baba ni nyumba wewe chuma ulete. Mambo ya kusingiziana, mambo ya chuma ulete mimi sipendi.
Tulia kwanza, maneno mengi kwanza pale ni hesabu.
Kwa sababu sisi Wazaramo mnatusingizia kwa mengi. Nasema oh Wazaramo wavivu, oh Wazaramo chuma ulete. Wewe chuma ulete unatokea wapi kwa Wazaramo bwana? Wewe hesabu hela hiyo kikamilika niambie. Kisha imekamilika.
Hii imetimia.
Ndio.
Hii imetimia 150,000.
Ndio.
Yaani hapa mimi shukrani sana.
Ndio.
Yaani hapa bwana hakuna kinachoendelea hapa zaidi ya mimi kufurahi na kushukuru sana. Nashukuru bwana. Sababu maisha ndo haya, maisha ya Mungu na nini? Hela. Sio maisha Mungu na Coca-Cola, maisha Mungu na hela.
Haya.
Bila hela huwezi ukaishi dunia hii. Kwa bwana mimi hapa nikuache.
Ndio.
Sina maneno mengi kwa sababu hicho kipa changu kibwana nikuache.
Haina tabu. Haina tabu. Hapo bwana kula hakuna. Kawaida mimi bwana kula hakuna kwa sababu mama yako au dada yako au shemeji yako hayupo. Kwa kula hapa kujitegemea. Kama una miogo, kama una 200 chukua miogo, kanunue chai, ulete hapo mimine kwenye chupa, umimine maji ukanywe.
Haya.
Umeelewa?
Mimi sijapata chakula chako.
Na mimi najua hujapata chakula changu, umepata hela yako. Mungu akubariki bwana ndugu yangu.
Na ubarikiwe sana.
Amina milele amina.
Barikiwe sana bwana mji nani mwenye nyumba.
Pale nyumba.
Kwa hiyo heri iwe nawe.
Amina amina.
Ya Allah.
Ndio.
Na Ramadhani inakaribia. Wacha sasa tumkaribie Mungu.
Kumkaribia Mungu ni muhimu sana.
Na siku hizi mimi nimepewa msikiti hapo.
Uona kabisa msikiti hivyo ile domo ile liliacha kuvimba ile.
Gani ile tena?
Kwa kuna ni mwana ndugu yako na pambe la domo.
Nani?
Niko juu.
Werali. Hali ile dogo rafiki yako yule alichezea ngumi. Alichezea ngumi. Sikaivamia nani? Kamvamia Yesu.
Hivi ulikuwa uwezo Manchester 70 walompiga.
Yule Yesu. Yule Yesu, unaambia Yesu ukapiga ngumi mbili tu pale domo limekuwa kama kilo 3.
Nasikia alipigwa ngumi kama ya Donieni ile. Fumo domo la juu limevimba hivi.
Ngumi ya Tyson ile. Ile Tyson kwa sababu gani? Ile domo lile ilikuwa kuna siku moja yule mke wa nani yule? Jamaa yule nani wa bondeni hapo.
Yule nani yule?
Asiye kaenda kugonga hodi bwana. Kufungua tu akuta domo limechungulia hivi kwanza. Atafuta mtu mwenyewe yuko wapi?
Mtu akajulikana kama
Yaani mtu yuko nyuma domo limechungulia. Ile domo lilikuwa photocopy. Yaani ile domo lipiga photocopy wale jamaa.
Alivimba vibaya bwana.
Yesu sio mtu mzuri Yesu. Bwana kila la heri bwana.
Na wewe kila salima.
Vipi ndugu yangu upo?
Safi bwana.
Kama siku. Salama bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi huko? Huko bwana salama tu.
Vipi ndugu yangu? Kuna kubwa lolote?
Baba mwenye nyumba yenu bwana kawakelo kwangu.
Tatizo tena?
Hamjalipa hela miezi 6. Mnadaiwa hela kodi nyinyi.
Bwana we. Mimi ninavyokuambia juzi nimetoka kwake sio miezi 6. Kama miezi 6 kakongopea wewe. Nimelipa kodi ya miezi 8, miezi 8.
Miezi 8.
Miezi 8 nimelipa cash tena brother, kabla ya safari kaniachia hela. Bwana dogo kalipe pale miezi 8. Sasa shangaa tena ndugu yangu kuja kuniambia hujalipa kodi mpaka leo.
Baba mwenye nyumba huyu huyu.
Juu yani ninavyokuambia juzi hata kama ningekuwa na mashahidi ningewaleta.
Mzee atakuwa na matatizo.
Tena sio madogo. Je, makubwa. Wale mzee muone vile vile si pale ndani atupatie talaka.
Sasa ndo tunaishi ndio hivyo.
Sasa ndugu yangu naelekea wapi huko? Maana
Mimi naingia hivi kwanza mara moja, kuna mtu namwahi. Moja kuna mambo yangu naenda kuna mambo naenda kuweka vizuri hivi.
kwa shemeji huko.
Baadaye narudi.
Au ndio shemeji yetu yule.
Wapi tena?
Baba zima nifikie kwa nani? Si unajua shemeji yetu hapo mbele hapo kati hapo.
Haya bwana, naenda kukuta basi.
Si unajua ile mambo moto moto.
Basi poa baadaye.
Basi haina shida.
Inshallah baadaye.
Haya inshallah.
Gengeni, mambo shoga yangu.
Karibu. Poa nzima.
Mzima za masiku.
Safi, uonekani.
Nipo shoga yangu, mihangaiko tu, mambo mengi. Sasa leo nimekuja kuchukua nyanya, kitunguu na karoti. Nyanya unauza bei gani hivi?
500, karoti 200 na kitunguu moja 100.
Basi namba niweke nyanya za 500, karoti ya 200. Basi na haraka ndugu yangu.
Kitunguu
Na karoti moja.
200.
Nipe.
Zenyewe shoga yangu sina.
Ndio nitafutie shoga haraka muda huu, unajua saa za kupika hivi.
Unaona?
Nifanye haraka, mume wangu asijakarudi chakula bado.
Shoga yangu. Mbona kama ile ya bandia?
Shoga, mbona nataka kunitia wasiwasi sasa hivi unaniambia hela bandia na maisha yalivyokuwa magumu, kuna hela za bandia kweli?
Kwa hiyo maana mimi nakutania. Yaani dadangu sikudanganyi. Wewe ndio umeleta hela sasa hivi hakuna mtu mwingine yoyote.
Hapana. Naomba uiangalie ile hela vizuri. Kwa hiyo inawezekana alinipa kanipa hela bandia.
Kwa hiyo mimi nakudanganya. Shija, Shija mume wangu.
Mke wangu nakuja.
Kwa hiyo shoga, nataka kuniambia ile hela bandia?
Yaani mimi nimechoka. Huyu tena kaleta hela hapo sasa hivi. Katoa yeye 10. Na iangalia hela ni ya bandia. Hapo namwambia yeye anakataa.
Dada, dada.
Hey. Nakusikia.
Pesa yako ni bandia.
Hapana kaka.
Na wewe ndio umeleta hapa sasa hivi, hakuna mtu mwingine yoyote aliyoleta hii hela.
Kwani? Samahani bwana. Mimi wewe kakupa nani?
Kanipa mume wangu hiyo hela.
Sasa hela ni ya bandia. Hebu zunguka kwanza nyuma songea. Sasa kama nilivyokuambia ni bandia hii.
Jamani kaka, hiyo hela umeiangalia vizuri kweli? Hiyo hela ni bandia kaka?
Pesa ni bandia hii dada.
Kakaangu, hebu iangalie vizuri hiyo hela.
Naangalia mara mbili mbili na mke wangu pesa bandia hii.
Mara ngapi nakuja gengeni hapa nanunua vitu, sijai hata siku moja kukupa hela bandia. Leo hii ndo nije na hela bandia kakaangu.
Bandia hii dada, pesa bandia, sio za kusingizia.
Kwa hiyo basi alinipa hiyo hela kanipa hela bandia, si ndio hivyo?
Kwani nani kakupa hii pesa?
Hiyo pesa kanipa mume wangu. Sasa unavyoniambia bandia ni kwamba yaani hata sielewi.
Basi kama kakupa mume wako kakufanyia kitu kibaya. Hii pesa ni bandia.
Basi kakaangu, samahani, naomba nisamee, nisamee mimi hapa, niwe radhi mimi hapa nilokuja na hiyo pesa gengeni kwako nikanunua vitu.
Sawa dada, basi kwa kuwa nakujua nakusamehe. Ila sawa sawa, usijaribu kurudia tena kwa sababu hii ni biashara.
Haya kaka, nashukuru sana jamani. Hamna shida kakaangu, hata sijaribu tena.
Sawa sawa. Twende mke wangu.
Yaani katika siku umeniuzi ndo leo.
Aliyemuuzi mwenzie nani?
Yaani wewe hujui kama umeniweka hapa muda wote nakusubiria wewe.
Wewe kilichokufanya unisubirie hapa usiende kusubiria nyumbani kitu gani?
Sasa wewe si nimekwambia kwamba mimi nakuta hapa huko huko mgeni, unaweza ukapotea.
Mgeni mgeni kivipi? Wewe kwanza na hela yako ile ulionipa 10,000 hela bandia, mimi kwenda kunikamatisha gengeni huko kunitia aibu kitu gani?
Mbona sikuelewi?
Unielewi?
Ila bandia.
Ndio.
Mama.
Hata mimi nahisi unielewi, linaingilia hapa linatokea huko.
Wow. Gosh. Yaani unataka kuniambia mimi nakupa hela bandia?
Ndio, mwanaume mzima hata haya huna. Mimi nipe hela bandia niende gengeni kwenda kunikamatisha kule gengeni kitu gani? Ungekuta ule kaka anijui mimi sasa hivi ingekuwaje au ningekuwa wapi mimi ungekuta ule kaka gengeni anijui?
Ngoja kwanza. Mbona unaongea hapo kuelewi elewi maneno yako?
Utanielewa.
Wewe utakuniambia ile 10,000 nilokupa mimi ukachukua vitu gengeni pale tukafanya mambo nyumbani kule ya bandia.
Ndio, afu unapoongea kweli unanitia hasira, wewe hujui hivi.
Hapa nishapata picha.
Nakwambiaje, sikia. Akipelela namjua.
Utajua mwenyewe, umjue usimjue, utajua mwenyewe.
Sasa mbona unataka kuniamini? Unataka mimi ndo nimechukua.
Kuamini uko vipi bana, hebu achana na mimi, unajua unanitia hasira wewe.
Okay, fine. Tufanye hivi. Kwa hiyo naamini kwamba yule mimi ndo kupa mimi ndo natengeneza zile za bandia, au si?
Si utajua mwenyewe kama unatengeneza wewe au utengenezi wewe, aliyenipa hela ni wewe. Kwa mimi hiyo hainihusu. Hiyo inakuhusu mwenyewe.
Hii mizigo ya mavi kaitengeneza mtu mwingine na libeba mimi leo. Na wewe uniamini mimi.
Kwanza kutwika kichwani kabisa.
Wow.
Shukuru Mungu.
Ungeleta hiyo hela hapa hapa, mimi huyo mtu ananipa hela namjua.
Na ushukuru Mungu.
Alafu huyu namuona huyu sasa hivi anataka kunipanda yule jamaa yule. Yaani namuona yaani hela nimempa mimi, hela zangu mimi zilikuwa nzuri, afu yeye nikabidhi hela fake. Mimi ungeniletea kwanza hela niione kweli ya bandia au vipi? Maki si haiwezekani zigo la mavi ni anye mwingine alafu mimi ndo ni bebe.
Haya ni usi anakuhusu mwenyewe.
Hata wewe nakuhusu, ungepigwa wewe ungekwaje? Nenda polisi ungekwaje?
Si ndio ulivyokuwa unataka na ulivyokuwa unapenda kunipa mie la bandia.
Sio kwa ndio ulivyokuwa nataka. Kila kitu kinakuja kwa wakati na kila kitu kinakuja kwa makusudi. Huyu mtu kanifanyia mimi makusudi.
Kwa hiyo makusudi yako mimi kwenda kunikamatisha, kunipa la bandia, kunitia aibu, makusudi yako.
Sio hivyo baby. Hebu kwanza mbona unanielewa au unanisikia sikia au yanapitokea huko na yanapitia huko?
Haya, ongea na kusikiliza.
Mimi siwezi nikahusika na hivyo vitu baby. Kama ndio unataka kunielewa. Ha? Mimi alinipa zile namjua.
Ah, unamjua eh?
Sasa ngoja tufanye hivi. Tufanye kitu kimoja. Ili mnalimaliza hivi. Wewe nenda nyumbani. Mimi ngoja nikufanye kwenye mizunguko yangu. Ila sasa huyo mtu alinipa hizi hela za bandia. Aliyenipa hizi hela za bandia, ama zake ama zangu. Ama zake ama zangu.
Ah, utajua mwenyewe bana, mazake mazako ndio azungumze.
Nenda nyumbani. Mimi nakuja kwa kutamaliza.
Ile nyumba ile kwa mfano mimi nilipa milioni kama 30. Natengeneza nyumba za udongo kijiji kizima. Natengeneza nyumba ya udongo kibao. Alafu nikitengeneza nyumba ya udongo ninachotaka mimi. Natengeneza duka la kuuza chibuku, pombe za kienyeji hizi. Nauza, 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 nauza. Nikiuza kwa sababu ile nyumba ipo karibu na barabara. Alafu mimi uzuri mimi ninachopenda kwamba familia mimi inanijua. Familia mimi inanielewa vizuri. Na mimi familia kwa sababu mimi ndio final yangu kwamba mimi ndio final say. Unajua familia kwa uzuri wa familia zetu hizi zinakuelewa kwamba huyu hapa huyu kijana watu ana mawazo. Sasa najenga kijiji kizima nyumba udongo. Alafu natengeneza na nini wanaita vilabu vya kienyeji. Sasa hapa nikipata milioni 30 najenga karabati. Jenga karabati hapa wananchi wenzangu wasipate tabu.
Nyumba.
Eh baba.
Wewe vipi?
Swali kwema.
Wewe vipi baba nimu?
Bwana unatujua sisi baba maisha yetu yalivyo.
Wapi tena hiyo?
Nimetoka kwenye kikao chetu hichi. Unajua sisi leo wale wakazi walo barabara na nyumba zilizokaa karibu na barabara.
Ah.
Ndio mimi. Alafu kingine si unajua mimi nimesomea ualimu. Kwa hiyo nimepeleka posti hapo.
Naona umeunyuka kama Lucy Mabele.
Nimetokelezea. Namshukuru Mungu.
Kwa huku kuna kikao, nimetoka kwenye kikao nikatoka nikapitia pale kwa mwalimu pale, ule mwalimu mkuu mimi nimeanza kumuelewa. Kaniambia muda si mrefu napata kazi.
Kumbe wewe mwalimu eh?
Mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri, nimesomea ualimu, mimi nimesomea uchumi. Mimi nimesomea uchumi miaka miwili. Kuna chuo kimoja kipo Kigamboni kule.
Kwali? Mbona atisha watoto?
Hamna vitu kidogo tu. Kwa mimi chuo chetu kipo karibu, ukivuka acha baharini.
Ah. Baharini.
Ukivuka bahari kuna chuo karibu
Ah, feri pale kwa mbele.
pale. Ubungo maji kuna sehemu pale Ubungo maji.
Ah, kweli kuna chuo pale Ubungo Maji.
Baharini.
Asema kumbe wewe umesomea chuo kikubwa sana. Uchumi kwa hali kaka.
Si nimesomea uchumi.
Wewe kijana kama mimi kama ujiweka rafiki yangu madevu madevu, unanyuka pamba kama hivyo. Zina kuzidi umri kama zimetundikwa rafiki yangu nini?
Ni kawaida.
Tatizo nini hujaoa?
Aishi sio kuoa, ni kawaida tu. Hizi duka. Unajua sisi wasomi tuna kitu kimoja kinaitwa contact box. Contact box ni ile una balance, unajibalance na wewe una balance na maisha yako.
Hatari sana. Kuna kitu bwana, nimetoka huko mtaa huko. Asio sio kuzuri.
Wapi?
Mtaa kati kumenuka.
Wewe kaje sema bwana nuka hivi hivi wewe.
Yaani afadhali ninuke mimi. Kingeleka kama mimi nanuka watu walikimbie. Lakini rafiki yangu huko kuna kajamba zongo huko.
Kaja mbazongo kati wewe mjuze.
Mimi nakwambiaje wewe ndio umeanzisha hili lote hili. Mimi natafuta kama nani rafiki yangu pesa.
Hebu subiri kwanza. Mimi nimeanzisha funuga, nimeanzisha soko soko gani mpaka wewe utafute?
Ina maana wewe rafiki yangu unajifanya wewe hujui.
Mimi sina ninalojua. Mimi ndugu yangu sina ninalojua. Mimi mtoto wa marehemu mjukuu wa mifupa sina hata ninalojua.
Yaani wewe unajifanya wewe mimi nakupa hela nzuri, wewe unarudisha hela za kajamba zongo.
Jamani.
Na yote umeanzisha wewe.
Mimi naanzishaje farangati ya fundi nikuachie wewe jamani? Hebu subiri. Nieleweshe. Hela za kanyamba zongo hela gani?
Yaani wewe rafiki yangu wangu ni pesa bandia.
Mama wewe. Jamani.
Jamani, wewe unajifanya hujui wewe ulichokifanya kule.
Mimi siwezi kukupa hela za bandia, wewe ni mpangaji wangu. Naanzaje kukupa hela za bandia? Naanzaje?
Sasa kwa taarifa yako, mke wangu nimempa zile hela kwenda zake dukani. Yaani ni shida tu, kuna mpaka naletea shida pale nyumbani, natafutwa.
Kuona na maana watu wamekuwa wametoka bombani wamekuja mpaka bombani dukani wamekuja kwako pale.
Oho, yaani sio kukuja kwa kwangu, yaani natafutwa mimi. Sasa mimi nilichokifanya, nikamwambia mke wangu, zile hela zile kama mtu kanipa nataka kutaja wewe. Nini?
Mama yangu sasa nataka Mungu. Wewe unanitajaje mimi? Kwani mimi ndo nakupa zile hela?
Babu, hata mimi nibebe mzigo wa mavi wakati wewe mnyanyi wewe. Wewe vipi rafiki yangu? Unakuja yani bebe mzigo wako.
Ya Mungu wewe mwanangu wewe.
Mimi mwanao tokea lini? Yule alibebe mwenyewe. Nakwambiaje? Na mimi hapa siwezi nikakamata kijinga jinga.
Mwanangu mimi ndo kupeleka posti za ualimu akienda jamani.
Wewe pumbavu rafiki yangu, mzigo ulibebe mwenyewe. Hilo zigo ulibebe mwenyewe pumbavu. Pumbavu.
Yo, vipi? Hata unatishana bwana. Wewe huoni kama unadhalilika? Eh?
Yaani
Hujafunga zipo hapa.
sio mchezo unajua.
Vipi?
Ndugu yangu hatari.
Eh? Hatari ya?
Sikutegemea kabisa kilichotokea. Ya shemeji yangu.
Umebaka.
Sasa ningebaka mjumbe.
Ah, kama umebaka mimi naweza nikakusaidia. Unakumbuka ile kesi ya yule mtoto pale, huyu nani?
Yupi?
Yule alikuwa na nani anachunga mifugo pale, ng'ombe pale kwa nani pale?
Ule Gaston.
Huyu Daniel. Alikuwa anachunga ng'ombe pale, ndo tunaona ng'ombe mtu mmoja anazidi kujaziwa majani, kumbe yule ng'ombe shemeji yetu.
Mjumbe, mimi na matatizo makubwa sana. Hayo matatizo ni ya kwenye kifamilia huko kijijini huko kwenu. Shemeji yangu yule anaumwa. Anaumwa kansa ya nani mpaka kansa. Kooni kwake akitumbukiza kitu akipita. Kikikaa hapa linalia kama chura.
Alikuwa mwanamuziki.
Hapana.
Eh?
Hapana. Sina maana mwanamuziki.
Ah, maana gonjwa wanauguaga wanamuziki mara nyingi.
Hapana. Yule kuna tunajua vijijini pale wanatupiana tupiana mazongo.
Wivu.
Wivu na majumba. Huyu bwana amepigwa zongo la koo.
Sasa hapa ndio hivyo mnaondoka au unakuja kufua? Maana kama unakuja bwana kule kamba hamna.
Hapana. Yaani hapa mimi nimeua.
Yaani kukaa mjini kote ndio na nguo hizi hizi tu.
Mjumbe, hapa mimi nimeua. Hii ndio begi langu hii.
Ngo baba, hivi ndo umevunja kabati hapa.
Kabisa mjumbe. Hapa ndio nimeua. Tena namshukuru Mungu katika siku ambazo nimefua, juzi nimefua. Kwa hiyo Hamadi naondoka. Mjumbe, mjini tumekuja kutafuta, sio kuvaa nguo. Mwacha niende. Hivi hapo umeona haya maji? Haya maji yanasaidia sana kwenye nani safari zangu. Pressure. Pressure.
Nikajua matatizo mengine makubwa kushughulikia.
Hamna. Bwana nimekumbuka kitu. Huu bwana ni mkataba.
Ah, mkataba wa nyumba ile mbona unatunza vibaya hivi? Lakini sawa, wewe unafanana na hivi vitu.
Unajua mjumbe, labda nikwambie kitu kimoja. Kawaida mimi unajua mimi sijatumwa kuja kutunza huko. Mimi nimekuja kufanya kazi. Na kawaida sisi mimi ni muha unajua, mimi ni muha. Kawaida wa muha tunakuja kutafuta kazi, tunakuja kufanya kazi. Kwa bwana huo mkataba, ile nyumba ni ya kwako.
Niangalie umenipa yote.
Hapana. Wewe unachohitajika kufanya, ukipokea ukichukua kodi, angalia una kinaweza kukidhi mahitaji yako, afu kinachobaki wewe nitumie kwenye simu. Mungu akubariki sana. Wewe nitunzie nyumba yangu.
Haina shida.
Baba.
Kila la heri.
Haya.
Kwa hiyo baba, huko unakoenda hata baridi hamna. Maana koti huna.
Dogo, hii pesa akupa nani?
Pesa kuna mtu amenigea hapo, amenituma, yuko hapo mbele hapo.
Yuko wapi huyo mtu? Ngoja nipeleke hapa.
Jamaa mmoja.
Twende. Yaani watu washapana kama sisi wa aina gani? Nafikiri mara kwanza wewe kama mtu watatu unakuja pale gengeni. Na hiyo wapi? Kama. Ah. Sasa yule alokutuma ukimwona unamjua? Ah, sasa sikiliza, tufanye kitu kimoja. Ukimwona popote utakapo muona, wewe njoo gengeni pale nitolee taarifa. Njoo nigie taarifa. Nitakugea vipi sawa? Wewe ukimwona popote njoo niambie, sawa? Poa poa au vipi? Haya, sawa poa.
The first teacher. Thank you. Thank you, thank you. Mtoto siku hizi anapata elimu lakini basi mtoto mdogo anaongea Kiingereza. Sababu kweli. Ha.
Wow.
Sijui wapi utakuta. Wapo. Akijichanganya miezi hii nauza. Wenyewe. Baba.
Ah. Mjumbe.
Sasa wakati unatoka nikajua anatoka mama.
Ndio.
Hali ya hewa inavyoashiria hii ni mizinga tu ndani.
Sawa sawa, karibu.
Sasa bwana, mimi nimetoka huku nilikuwa namsambazia mke wangu sabuni.
Ndio.
Huyu bwana nilionana naye jana juzi. Juzi kuna matatizo amemkuta, kaenda zake kijijini.
Yupi?
Huyu hapa bwana Mambwene.
Ah, huyu bwana Mungu.
Sasa akaniachia maagizo, akasema vitu vyote vya hapa sasa viwe chini yangu. Kwa ina maana kwamba mtu yeyote atakayekuja hapa kuulizia baba mwenye nyumba sasa hivi itakuwa ni mimi. Kutokana na matatizo aliyokuwa nayo tukaona kwamba bora aende kwa sababu yeye ndo mkubwa katika familia yake.
Sasa mbona ghafla sana sasa?
Yeye ni ghafla, kibinadamu ni ghafla. Lakini haya mambo Mwenyezi Mungu sijua jinsi anavyokuwa anayapanga. Akaona bora aende kule. Kwa hiyo vitu vingine vinahitaji uaminifu tu babangu. Kama alikuwa anawadai basi unaweza ukaangalia chochote kilichokuwepo basi unanipa, au ukaniahidi kwamba nifuate hata kesho kesho kutwa. Sawa, mimi muda nao. Au kama unayo hapo unaweza ukanipa.
Lakini vitu vinahitaji uaminifu tu.
Mimi nadhani haina shida, tutafanya kama ulivyozungumza. Nadhani hata mwenzangu akija hapa nitamwachia maagizo.
Umwambie. Sawa sawa. Kingine, mbona mnaishi mazingira haya?
Ni kweli mjumbe, kwa sababu kuna kijana nilimuita aje atufanyie usafi hapa, nadhani bado hajafika.
Mnawafugia mbwa watu bwana hapa. Nitafute kipindi nitakuwa sio nzuri.
Ya, ni kweli.
Sio nzuri sana. Alafu umwambie na mwenzio, sawa basi?
Sawa.
Alafu kingine labda cha kukwambia tu, mkilala wawili ulale na mwanamke, lakini mwanaume kwa mwanaume haifai kulala, sawa eh?
Sawa mjumbe.
Nitakuwa nakuja hata usiku kuja kuangalia mmelala wangapi. Tabia mbaya ya huku mimi sipendi huku, sawa?
Haina shida mjumbe.
Ushanielewa?
Sawa, mimi nadhani akifika nitamwachia ujumbe.
Jana nataka nikung'ate sikio kidogo. Alafu usiku kama unakuta hapo chumba.
Ah, mjumbe.
Wewe unaweza kuwa kazi, lakini mtu anaongea serious.
Haya bwana mjumbe.
Ukamwambia na mwenzio basi.
Haina shida.
Vipi? Wewe mwangalia wapi? Wapi?
Huku kuna mtu anaenda kumtafuta.
Nani tena?
Sio sawa masuala ya hela za bandia.
Pesa bandia?
Ndio.
Na maana mambo yamejitokeza tena?
Yaani hata sielewi.
Ina maana alofanya iko kitu unamfahamu?
Na mwasisi tu.
Aha. Sasa mimi nilipotoka mambo kidogo sio mazuri. Nimekuja na mzigo kidogo, kwa hiyo niende nyumbani nikaache mzigo, zile nikatoe taarifa polisi. Maana ile swali lishakuwa kubwa
Ni kweli mume wangu, maana tukilifumbia macho itazidi kutokea puani.
kabisa. Sasa hii twende wote au unaelekea huko safari yako?
Sasa huku tena nifuate, inabidi tena niende nyumbani. Basi naomba nikuke.
Aha, basi sawa. Sawa tu.
Leo sio nzuri kabisa. Ili tukambua unapata mchumba. Kwa nyinyi mlioa, wengine kwa tunapata tabu sana.
Ya bwana kibandiko, ukiangalia mazingira kama haya. Acha Mwenyezi Mungu, acha Mwenyezi Mungu.
Unaona huko mzuri.
Unaona kufuru ifanyika?
Yaani hapa imetengenezwa kitu kimoja ambacho cha fitna. Kwa fitna wewe mwenyewe mpaka na bora nyama mwenyewe. Unaona wewe? Mimi kwenda kwa mwenyewe. Sasa cha ajabu sasa huyu hapa. Ile eneo kutoka hapa. Ah, huyu noma. Huyu ndio kimetoka kule imekuja.
Mambo ya kiasili haya, mambo ya kiasili. Wewe bado mdogo sana huwezi ukajua. Mambo ya kiasili. Vijiti vipo. Vijiti vipo baba.
Kwa hiyo unaweza ukauchonga mto kwako. Ukapita mbali.
Kitambo hiyo watu wanafanya vitu kama hivyo baba.
Yaani mimi ningeondoka.
Lakini sasa bana, mimi juzi nilikuja kwako. Nikamkuta yule mwenzio.
Mwenzangu?
Wewe.
Mke wangu?
Mke wako bwana wewe. Mimi pale kwako pale nakujaga kisi sijawahi kukukuta na mke bwana. Mpaka watu wanaongea wanauliza uliza huyu jamaa vipi? Hata kanga sijawahi kuikuta bwana.
Sasa kama ukutaitia kanga ndani.
Anyway, tuachane na hayo mambo bwana. Yule mwenzio nilimwachia maagizo. Nikamwambia bwana, huyu bwana mkubwa huyu, bwana mkubwa huyu. Huyu mwenye nyumba. Kaondoka, kaniachia maagizo mimi kwamba ile nyumba iwe chini yangu. Hata nikaona sasa mimi binadamu na nyewe binadamu niwape uhuru. Pale kuweni huru, fanyeni vyovyote mnavyotaka.
Hivyo ndivyo
Nisiwabane, nataka nisiwabane.
Hata kwa nini tubaniane? Kama uhuru tupe. Wewe niachie uhuru, mimi wewe ninapotaka mimi.
Uhuru?
Sasa umeshaga nini rafiki?
Mimi nimekupa uhuru wa kukaa katika ile nyumba, mfanye chochote mnachokuona kitaka. Sema uhuru.
Uhuru huo ndio unautaka wewe na mimi ndio nautaka.
Maana nyinyi mna kauli zenu. Sasa kutoka wapi wewe?
Mimi kutoka Tabora. Tabora unajua wapi hapo?
Tanga.
Wewe Huko mbali sana.
Tanga mimi nimeishi mimi. Nimeishi majani mapana, lakini kule majani mapana kuna sehemu moja kule chini kule kuna majani madogo. No? Sisi kule kwetu asili.
Huko bwana sipajui hata kidogo. Sema nini nikwambie kitu? Sema bwana wewe bwana mjumbe naanza kukuelewa. Ile ile mwenzako yule. Hebu wewe unamshauri.
Ndio utanielewa kwa vingi ujue.
Yaani yule mwenzako hata kunuka pamba hajui rafiki yangu. Wewe unashakulia wewe unashauri. Moja. Wewe wanao. Yaani unapenda hata kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu juzi nimekutana na mwanao mdogo mdogo wa kiume.
Mwenye kitumbo kimewamba kina misuli rafiki yangu.
Anakula baba.
Kula kule.
Wakati wa kula wale watoto pale mtaani hakuna watoto wanaongoza kukula vizuri kwa watoto wangu bwana.
Sio kwa kula kule. Kwa sababu kisambi kama kipaka ndio misuli alafu kina michirizi. Michirizi ya kisamvu. Nikasema hawa wanashindia visamvu hao.
Ushupavu huo, ushupavu huo baba.
Shupavu wapi wewe bwana? Twende na wanao.
Watoto wale makomando wanaacha wale watoto.
Hakuna watoto wanaokula vizuri kwa watoto wangu bwana.
Watoto wanakula bwana.
Yaani wewe unajipenda, ila wanao huwapendi hata kidogo.
Acha watoto wafurahi.
Watoto wanafurahi kwa namna ile rafiki yangu.
Mtoto bwana sio mavazi.
Tumbo kina misuli.
Mwache wale mtoto. Wateni wale.
Ila bwana wewe kuna swala la mavazi uko vizuri. Yule mwenzio, yule hamna kitu kabisa.
Huwezi kujua bwana. Wengine ndio hivyo.
Yule hamna kitu unajua. Ndio hivyo bwana, tuna kama
Basi hapo unaweza kukuta mtu mwingine anajisaidia kule huko anatafuta maji ya kunywa.
hiyo kawaida kwa Dar es Salaam.
Kapishana na vitu.
Hiyo kawaida hiyo. Kwa sometimes unahitaji uchukue nguvu wa kufikiria au kuchukua hatua kwa kusudia. Mimi nataka
Kitu gani? Maana ndo nakusikiliza kwa kitu nakisubiria kwa hamu kweli kweli.
unajua nini? Yaani kuzunguka kote kule.
Lakini ngoja. Kitu chenyewe unachoniambia kiwe cha maana. Kisijekaa kitu ambacho sio cha maana.
Ma. Sasa nikulitoe kule kwa wanawake mpaka nikulete huku.
Maana wewe nakujua mambo yako. Shortcut shortcut, mieyusho mieyusho mingi. Mbona kaniambia iko kitu cha
Unanijua mambo yangu lakini hujui zaidi.
haya, nakusikiliza mimi.
Sasa jambo lenyewe
Uuze nini?
sitaki nyumba.
Wewe mambo ya azimu kweli, unauza ile nyumba ili iweje? Na kwa nini uuze? Hivi una akili sawa sawa kweli?
Sema ningekuwa sina akili ningekaa naongea na wewe hapo maneno ya nyoka rafiki yangu.
Niambie hizo sababu zinazokufanya wewe mpaka uuze nyumba kitu gani?
Sikiliza basi.
Ndio nakusikiliza hivyo, niambie, afu uongee point vitu vyenye maana, sio unazunguka zunguka.
Okay, nisikilize. Sikiliza. Cha msingi. Ndio nimeamua kwamba nikauze.
Ile ni bondeni, ndio maana umeamua ukauze. Wewe ulipopanunua kwa bondeni ukijua kwamba ni bondeni.
Pale paulisi pale. Pale nimelisisha si nikwambia pale nyumba ya nani? Ya shangazi ile shangazi mwanae alipokuwa.
Haya, yote 9 10. Sawa, unauza hiyo nyumba.
Sio sawa. Mimi ndio mkubwa. Wewe wewe ukaa utulie. Maisha yatakwenda. Hata kama tukienda kupanga yote vile.
Utoke kwenye nyumba ambayo mtu akusumbua kodi, uende ukapanga. Hivi zinakuja kwa nini?
Mimi wangu hata kunisikia. Kwa sababu gani? Mimi nakupeleka katika jambo ambalo lipo la msingi la sasa hivi. Kule bondeni kule unaweza tukachukua na mafuriko muda wote, bora tuondoke.
Kwa hiyo unaona kwamba tuuze nyumba tukapange, ndio hivyo?
Ya.
Wewe kwako ndio unaona kinakufaa, ndio unaona kwako ndio sahihi.
Ngoja sasa tuende sawa. Pale sio kwamba tunauza kupanga. Tunaangalia na hela ambayo tunauzia. Kama itatosha kununua nyumba tunanunua. Kama itatosha kupanga kuna jumba la kifahari tunaweza kukaa sehemu yoyote ile.
Sawa baba, mwenye maamuzi ni mimi.
Jamani. Nilichokuambia ndo hapo. Mimi unanikubali kwa mimi kila ninachokwambia hata kama nakudanganya wewe nikubali. Ndugu wangu. Jamani. Wewe wa nyumbani bwana. Basi sielewelewi siku hizi. Yaani taratibu sio taratibu. Maisha ya kwendi. Hata ina pumba tunakosa. Si maisha kabisa usawa. Tunabana zaidi ya nati. Sasa mimi sielewi.
Ah, oh, kidogo. Vipi lakini? Swali za miaka.
Unaelewa huko?
Nipo.
Unaona white white. Kama White Cent au White House.
Marekani. Sawa, vipo sana. Naona wewe mwenyewe mambo.
Nimekabidhi msikiti.
Ah.
Siku nimekabidhi msikiti hapo kati hapo. Niswalisha kama kawa. Chezea mimi wewe.
Naona bwana nyuma ustazi wa sisi kuaga sana.
Hatari tena mimi utazimia tembea na vijini. Mimi kuletea hapo hapo nakuvika tu moja.
Ah, shehe wangu wewe.
Shehe wangu hatari sana. Bwana sikiliza. Nikwambie kitu kimoja. Kuna jambo nataka nikwambie tena muhimu sana.
Ndio.
Unajua muhimu kuliko mambo yote tunaongea hapa.
Baba nipe dili baba.
Nakwambiaje? Pale bondeni.
Pale nilipokupangishaga pale.
Kuhusu pale bondeni pale.
Ehe, kuna issue gani?
Pale bwana ataka nipasukume. Unajua kwa sababu gani? Mwenyewe sikakaniachia pale manani yote mamlaka.
Ndio.
Kwa pale mimi yule kwanza yule mpaka jioni zangu yule nikamtoa kwanza.
Kwa sababu yupo.
Hayupo yule. Niko pale sasa mimi natamba utawala mimi mwenyewe pale. Kwa majambo yote mwengozi wa mimi.
Ehe.
Kama vipi? Pale tusogeze.
Pale mbele tunauza.
Sio mbele pale kote tuambe.
Kote.
Eh.
Haina shida.
Na kama hamna mteja tunafanyaje unajua? Tunauza chumba kimoja kimoja. Tunakata chumba tunauza.
Haina shida.
Kani inashindikana?
Haishindikani, hiyo ni wewe tu.
Tunakata chumba tunauza.
Eh.
Yaani vishindikana kabisa kabisa.
Eh.
Yaani kabisa. Pale tunapiga msali kuanzia chooni mpaka huku. Kile kiwanja cha mbele tunauza. Yaani mbona tuishi bila choo?
Sawa.
Ilibidi maisha yaende kaka.
Wewe tu baba.
Sema fanya hivyo. Yaani swali lifanyike kwa haraka kwa sababu gani?
Ah.
Mwenyewe si hayupo. Hali mbaya baba.
Haya, haina shida ndugu yangu. Hali mbaya.
Hali mbaya, ni hatari. Hatari sana mwanangu.
Basi haina shida bwana King.
Au kuna tatizo lingine?
Hamna tatizo.
Unataka hela?
Ewa.
Eh.
Hela si paka nimfanya kazi.
Fanya basi.
Haina shida.
Ah, Mr. White.
Ah, bwana ustazi.
Bana we.
Ustazi.
Bwana bwana bwana. Haina noma. Mr. White.
Nakuona. Sasa wewe bwana ulipokuwa unaruka pale, kila ungeteleza ungepiga kichogo pale ukaanza kufanya miguu. Walai mimi ningeangalia kuna angalia kunaona hamna mtu.
Eh.
Nakimbia. Nani anataka kesi sasa hivi?
Lakini tutakuwa tumeona wawili tu.
Sasa tumeona wawili, watu wakija hapo wakinikuta mimi nakuangalia na wewe umekufa pale itaonekana mimi nimekukaba.
Kumbuka sisi watu wawili.
Ah, hiyo jambo hilo lishakunikuta mimi Tanga. Tanga tumepita sehemu moja tunaenda na mwenda tunashangaa mtu anatoka kuna mpaka chini. Aliponyanyuka anachukua kisu, anachukua simu lake pale, anapiga mbuzi, anapanda mti mwingine.
Panda mwingine.
Kuona vile?
Eh.
Ah, mkazimia.
Sasa mjumbe, nadhani kazi inaonekana mjini wewe unajua.
Rudi kwenye point. Wewe si dalali.
Eh, ninachozungumzia ndio hicho. Sasa nilipata kazi kwa bwana mmoja mjeshi huku, kwa nyumba fulani kwa mjeshi, pembeni kuna nyumba fulani inauzwa.
Mpaka ni hilo.
Kuna nyumba moja na vyumba viwili na choo.
Inauzwa nyumba huko msijui.
Sasa wewe na dalali nani
Okay, wewe ni kazi yako bwana. Haina nani, haina miwa huko pembeni.
Kitu kama hicho miwa hivyo pembeni.
Utakuja kupata kesi wewe mkumbavu wewe. Ile nyumba ya wafiwa.
Mimi dalali.
Ile nyumba nimekabidhiwa mimi bwana wewe.
Mimi dalali.
Anataka kuuza nani?
Mimi dalali.
Twende huko juu.
Mimi dalali lakini.
Anataka kuuza ile nyumba nani?
Mimi dalali.
Mimi haya mambo sio kunikuta mimi Shinyanga.
Mimi dalali lakini.
Wewe mpaka naamua kuja huku.
Eh. Bwana umesikia? Bwana mbibi sikiliza bwana. Sisi tukakutana pale. Unasikia? Unajua vijana sisi hivi vijana kubwa. Mimi sina cheti cha udalali wala kitu.
Na tin namba una.
Kweli.
Wewe uko katika usajili katika jambo langu mimi.
Sina usajili alafu unajua wewe serikali.
Nakubeba beba tu, nakubeba tu. Mimi nakubeba.
Usije ukanipoteza vijana. Na mke na mtoto mmoja. Bwana hapa aliniambia hiyo kazi ni yule kijana mmoja. Na hisi utakuwa unamjua.
Na
Kijana mmoja ni mpangaji wa nyumba ile ile.
ni nani?
Kijana mmoja hivi anapanga kibandiko fulani hivi.
Nani?
Anapanga kibandiko hivi, kibandiko kujifanya yeye sana yule.
Kibandiko ndo anafanya mambo haya. Kibandiko ndo anafanya mambo haya.
Nilipata siku njaa tu zinamsumbua.
Si bora niuze mimi, si bora niuze mimi. Kibandiko ndo anafanya mambo haya.
Ndio hivyo.
Sasa jamani. Fundi. Engineer.
Ah, bwana mjumbe. Ah! Mmepata ofisini?
Eh.
Ah! Wema.
Haina hata haja. Njoo.
Mbona ni mbali kwa bwana mjumbe?
Njoo, njoo, njoo.
Una kheri kweli huko?
Nakutia gozi gozi sasa hivi, nakutia gozi sasa hivi, nakujazia watu sasa hivi, nakujazia watu. Mimi nimekuja peke yangu. Nimekuja wetu kwa doksi wawili. Njoo huku.
Lakini kwema huko.
Watia hasira mimi wewe. Wewe mimi kunifanyia hivyo mimi wewe. Wewe.
Bwana mjumbe, mbona unalalamika?
Njoo huku Manyole, njoo huku Manyole. Bandika.
Ah, bwana mjumbe.
Njoo huku bandika, njoo huku bandika.
Unanitia mbali. Unataka kunifanya nini bwana mjumbe?
Bandika. Mimi sikuji huko, nakuja huku, njoo huku, nakuja huku. Kaja ni njoo. Anamshaga mate. Na mlamba mate. Na mlamba mate. Na mlamba mate. Pumbavu.
Sasa wewe tu mimi nakungata.
Wewe wakunifanyia? Eh? Wewe mimi wakunifanyia hivyo? Haya, na nimetembea kote mjini kote mpaka nanyoa kipara. Mpaka nanyoa kipara. Eh? Kwa hela yangu mimi. Wewe jamaa wewe jamaa.
Ai, je, bwana mjumbe sikufikiria kama utanipata pale mjini.
Very much sana. Ah, no. Wewe ni very much. Yani kwanza wakati nakupokea wewe nikajua uko very thank you. Uko very thank you. Lakini nikajua tu watu wenye vichwa vidogo nyinyi mna shida. Kitu cha una shida wewe mpumbavu mwenyewe una shida. Kwa nini uze ile nyumba? Kwa nini uze bila kunishirikisha mimi? Kwa nini uze ile nyumba bila kunishirikisha mimi? Kwa nini uze?
Mimi si mpangaji pale.
Haya, aliyekukabidhi pale mamako. Ile nyumba ni ya babako wewe. Au una nasaba na ile nyumba, una nasaba na ile nyumba wewe mpumbavu wewe, una nasaba na ile nyumba ile wewe.
Kwa bwana mjumbe, kana naona nakwambia.
Kaniambia dalali wako. Na mimi nikakujua tu mtoto una fitina, wewe una fitina. Mtoto ana fitina huyu. Maneno yako mengi wewe. Ndio huyu ana fitina huyu.
Bwana mjumbe, unaongea maneno mengi au mimi siyaelewa kidogo.
Wewe ni nyumba umekabidhi wewe. Bora ungenishirikisha mimi mwenyewe. Mdogo wangu mimi nikajua kwamba uko very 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 thank you.
Fine.
Uko very thank you.
Oh, very thing.
Uko very thank you sana.
Okay.
Lakini mambo unayonifanyia mimi wewe sio hivyo. Sio hivyo.
Lakini usinipe uhuru wote huo. Wote umenikabidhi pale.
Ndo ule. Bila kunishirikisha mimi. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Eh? Kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Okay. Okay, na kushirikisha.
Unishirikisha ile nyumba ya mamako ile. Eh? Ile nyumba ya mamako. Ah, unanitisha dogo, si ndio? Unanitisha. Eh? Mimi niko smart sana, niko smart. Niko smart katika mambo hayo. Mimi yani ukitaka kuingiza niache mimi.
Wewe bwana mjumbe, mbona ondoka? Kwani nini ile mamako?
Wewe ya mamako. Wewe ya mamako. Tupac oma wewe. Wewe ya mamako ile.
Mimi sio mamangu.
Dogo, utakanyaga makofi ofisini kwako wewe na manundu wewe.
Mimi engineer.
Allah, Allah, Allah. Allah. Oh.
Okay, poa. Fine.
Ikoti ya jeshi, ikoti ya jeshi. Mazoezi tunafanyaga mazoezi ikoti ya jeshi. Ndugu wangu, ikoti ya jeshi.
Okay bwana mjumbe, nimeshakuelewa.
That's right.
Muongea vingi, yaani muongea a lot of but nothing talk that.
Siku nzima nivae au nivae. Nakufuata usiku wewe. Wewe nakuroga, mimi nakuroga. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu nakuroga. Nakuroga.
Ah, Mr. White.
Niambie bwana.
Ah, fresh vipi?
Safi, karibu bwana.
Mbona kama kaa?
Ah, vile vile bwana, tupo tunahangaika hangaika.
Bomba bomba. Ah, sasa. Unige kwanza nani? Kina njaa, alafu shemeji yako hayupo leo.
Unahitaji
Nige nani hapo bwana?
nini?
Hebu mfanye mambo ya nyanya.
Nyanya.
Ah, wewe mambo ya nyanya. Shika kwanza leo.
Sawa sawa.
Ndio babu mkangana kwanza kuna manuka kidogo.
Sababu chini sina.
Unanichosha.
Hii sina baba.
Mimi nitakula nini? Mimi chazoea genge hili, lazima nitaenda kutafuta wala.
Yaani hapa ndo nimekuja sasa hivi, yani change kuna mtu kaja kachukua sasa hivi hapa. Kaja na hela kama yako.
Wewe unazingua. Mimi nitaenda genge.
Hamna. Change tu ndo zinasumbua bwana.
Wewe unasumbua, wewe ndo unasumbua. Mimi nitaenda wapi sasa hivi?
Karibu bwana. Karibu tena. Karibu bwana.
Mimi kwa tegemea hapa nitapata nyanya hapa rafiki yangu. Kwa kweli. Bora basi mwanangu.
Haya sasa. Ah. Jamaa katuzoea sana. Neema. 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 Unaenda wapi? Neema. Chuma moja. Ulikonoga. Sasa unamkumbuka yule dada alokuja siku ile hapa?
Ndio.
Yule alokuja naye pesa bandia ile. Mume wake kaja katoka sasa hivi hapa.
Kaja sasa hivi?
Mume wake sasa hivi alikuwa amesimama hapa amenipa tena ile 10,000, nataka tena sijui ataka nini, mimi kaambia change sina, nimemkatalia leo. Sasa hebu naomba simu yangu kwanza nimpigie yule askari. Ah,
Wewe mwanadali?
Eh.
Una vipi?
Ah, safi.
Yaani bila kufanya shati la juu sika kujua.
Eh.
Bwana hatari.
Ah, bwana unajua ukiona dalali kalala hivi unajua misha ziendi.
Ah, hatari. Yaani bila ile shati ile nisingekujua.
ndio.
Bwana wana hali mbaya, nyumba za ulisi haziuziki. Unajua wale wakigombanaga wale wanakurupuka tu.
Yaani
Iuzwe. Sisi ndo tunapata hela badalali.
we
Sasa unajua sasa hivi hali mbaya, watu nyumba wauzi, viwanja haviendi.
ndio.
Haya.
Ah, bwana mimi napita bwana.
Haya.
Hatari. Unaona unaachia tu hapo mimi niko kule.
Maana sisi wakati tunafurahi ambapo wana wa nyumba za ulisi wakigombana sisi kwetu sherehe.
Ah, hatari sana.
Haya baba.
Wewe naye bwana weusi wako hatari.
Rangi ya Marekani.
Bwana kibaraka.
Marekani. Ndio. Bwana Fido. Vipi baba?
Bali niambie.
Safi, kwema.
Kwema kama kawaida.
Vipi shemeji?
Safi mzima.
Sasa bwana, mimi ndo namfuata yule mtume wangu.
Yupi tena?
Yule alokuambia alikuja na manyangu pale ya pesa gengeni wangu.
Ah, tena wewe umenikumbusha.
Ndio huyu.
Kwenye kazi zangu kuna mtu kaniletea masiara kama hayo. Kaniletea manyangu kama unayosema wewe. Hivyo na mimi lisala sio kufumbia macho, nataka niliende polisi.
Ndio ngoja nimfuatilie hapa, nishaongea na askari. Wale mfuatilia sija katuacha bwana.
Nende na mimi niende, ngoja niende na mimi polisi.
Sawa.
Kwa hiyo.
Ah, kuna mjumbe. Vipi bwana?
Safi, kwema.
Kwema niambie.
Naam. Vipi mbona kama mnasambaza kadi? Eh?
Bwana wewe.
Unataka kuninyima?
Hebu sikiza kwanza.
Naam.
Ulipotoka huku hujakutana na mtu yote?
Ah, hapana nisiwe mnafiki. Huku nilipotoka huku sijakutana na mtu yote. Vipi?
Bwana wewe.
Mama vipi? Swaupe?
Wale vijana wale wanaosambaza pesa wale bandia.
Nani?
Wale vijana wanaogawa pesa bandia mpaka huku.
Fika mpaka huku. Mimi bwana nisiwe mnafiki. Huku mimi sijakutana na mtu.
Hapa nakutoa na nilikuwa namfuatilia. Sasa nimefika hapa kanipotea, sikaenda huku, sikaenda huku, sijui.
Wale vijana ni watu wabaya sana. Unajui unatakiwa tufanye kitu kimoja huku ambacho hakijawahi kutokea. Huku tushakuchoma mtu moto huku.
Ndio.
Kwa ajili ya 500 kuna katoto kalikuwa kametumwa kaende kakanunua udongo wa mamake huku.
Nakumbuka mimi.
Jamaa kakapona nikakakamata mwenyewe.
Nakumbuka.
Kapiga moto. Sasa huyu tunatakiwa tuoneshe mfano. Huyu tunampiga moto.
Sasa mjumbe, sikia nikwambie. Iswa mimi nakuachia wewe.
Wewe nipigie simu mimi ni taarifa.
Nitakapomkamata mimi nakupigia.
Wewe si unajua mambo yangu mimi?
Najua.
Mimi
Kwa nikamcheki huku bwana mjumbe niende kumtafuta tafuta.
tunafanya sherehe huku.
Sawa.
Mimi nataka nigeuke uwesu.
Ah, poa poa bwana.
Wako nataka kukuharibia mtaa. Tena uniambie kabisa.
Ah, bwana mjumbe.
Vipi mjomba?
Umekula kweli?
Ndugu yangu ndo nilikuwa nimekaa hapa. Bora hata ingekuwa imefika mwezi wa Ramadhani.
Na mwezi bado uko mbali kwa sababu hata Shaabani hatujaufikia.
Kumbali. Mamako yupo hapa. Uta mlango umefungwa.
Ukaamua ulambe hapa hapa nje. Sawa. Sasa bwana mjumbe bwana. Juzi bwana ndugu yangu bwana unataka kunifanyia bwana Sofi.
Nimefanya nini?
Kunipa zile pesa rafiki yangu, kunipa zile hela zile shilingi 30,000 zile kweli.
Sasa 30 uliona ndogo itaka 300,000 yote.
Tatizo sio 300,000 shehe wangu. Tatizo ile hela feki. Nimeenda kule nusu walipigwa shoka kule.
Nini wewe? Wewe mtoto una tamaa sana wewe. Mimi toka mwanzo nilikuwa nakuangalia mtoto una tamaa sana wewe. Na ndio maana mimi nilikuwa sipendi kufanya kazi na wewe. Wewe mtoto una tamaa sana. Mara nyingi unanipigaga simu usiku. Tukifanya biashara na wewe tu unapiga simu usiku.
Sasa kama siku
Simu usiku mpaka kuna siku mimi usiku umenipigia simu usiku mkubwa mkongo kwa anasema nimebadilisha jina lako ni jina la Maduka.
nusu niuliwe kule ndugu yangu, sasa nipa yao mimi feki na shida gani?
Hebu toka bwana, ushanivuruga.
Ah, mimi na ndio.
Wewe una tamaa sana. Wewe mtoto wewe unaonekana hata rangi yako tu unaonekana una roho mbaya.
Hizi rangi Marekani dili mjumbe.
Wewe una roho mbaya. Unataka yote bandia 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 umetoa wapi?
Fresh.
Ah, ushanivuruga. Bandia bandia wewe ndio wewe unajua hela bandia. Wewe una kiwanda wewe. Mimi na kiwanda wewe. Hela bandia inatoka sehemu gani?
Kiwanda unacho wewe, sasa jina mjumbe, mimi dalali nitakuonyesha.
Usiniharibie jina langu bwana. Mimi nataka nichukue ubunge huko.
Haya. Haya. Haya baba.
Unataka uniharibie jina langu kwa ajili ya tamaa zangu. Umetoka huko ujana unakuja hapo. Wewe ungesema hapa bwana mimi sijala tuangalie mazingira ya kupika. Wewe unakuja hapo unataka umbavu nini? Shanivuruga.
Ah! Bwana, heza siku.
Baba. Nzuri baba.
Hey, nakuona mtafutaji uchokiasilia.
Baba naenda kuangalia chumba nyumba zile. Kuna mtu ataka chumba naenda kumpangisha baba.
Maeneo ya kule.
Ehe.
Ah, bwana dalali wewe.
Ah, dalali akosi kazi.
Ah, kwa kweli. Sema nini? Mimi kuna mtu wangu najua anatafuta chumba. Ila mimi tamaa sitaki ndugu yangu. Anataka chumba cha mwezi mmoja na shilingi 10,000. Kwa hiyo bwana wewe anataka mtafute chumba bomba. Chumba tumtumbukize kwenye chura maji.
Ah, chumba kapata. Sasa kwa 10,000 napata nini?
Ah, kaka usichague hela, hata ukipata 9,000 na kutosha. Umeona? Ndio maana hata Magufuli kakataa usiseme buku, sema 1,000 inyenyekee. Sawa?
Usilete tamaa kaka, nitakupa hilo dili. Ehe, sasa kwa hiyo unaelekea, ndio unaelekea huko kutafuta vyumba.
Ndio kutafuta vyumba, maana tunaona hata kwenye shamba hili kipindi hicho, ni kama nilimuuziaga mimi hivi.
Hapa panaonekana mwenyewe una rutuba, ndio maana mpunga hapa ulipopandwa haujakataa.
Sema ndio hivyo, yani hapo huwezi kukaa hapo.
Kama ifakara kaka hapa.
Hapo hela yenyewe yote hii. Tunakaa baa kwa sababu hela yenyewe ilikuwa haitoshi.
Oh, ulikuwa na akili fupi yani.
Baba, ujue hapa nimetoka kwa mjumbe huko.
Ah, mjumbe kule.
Nimetoka kwa mjumbe, nimepitia kwangu huko ndo ngoja niende hivi hapa tadili mapema.
Ah, kabisa.
Sasa hivi ujue kuna mtindo mbaya sana hapa mtaani.
Masuala ya panyarodi hayo.
Ah, bora ukikuwa pale hodi ujue mtu anakufa kesho anafufuka mwingine. Kuna mtindo mmoja. Unaona hii?
Asante.
Au usishike. Kijana mweleweke. Unaona hii? Hii kama unaiona. Mtu anakupa kama hii lakini anakupa ile ya kuongeza sifuri.
Hii ndio
Anakupa ile.
maana 10,000.
10,000. Kinyosha hivi.
Nyuru.
Nyororo. Muone kitu. Au kitia kwenye maji. Ukiitoa nyeupe. Amaanisha pesa bandia.
Huo mchezo ehe, hebu nieleweshe vizuri. Huo mchezo anaonaje?
Huo mchezo baba huyo mjumbe huyo.
Ah, pale katikati pale.
Huyo huyo bwana mjumbe bwana huyo mimi nimemchoka.
Hata kula yangu hajapokea yule. Nilihisi tu matendo yake.
Ah, kula yako bora ule mwenyewe kuliko kumpa kama yule.
Huo mchezo mtaani kwetu umeingia.
Ah, umeingia sana.
Kwa sababu unamuona yule kijana wa kule yule alopanga kwa mjeshi, alochafuka kifua hapa. Eti kifua, alochafuka kidevu hapa mandevu yani.
Ah, yule mwenye kidevu kama mtindo haya.
Yule si mzee si nani kama fagio la sita ndugu yangu.
Nyumba za ulisi.
Bwana yule juzi kuona na burungutu la fedha, afu sijui anazipeleka wapi. Nikasema yule kijana
Yule rais naye mtindo anao.
yule, mimi ndio maana nimehisi, mimi nikahisi yule kijana angekuwa na akili yule mzee angekwenda kujenga nyumba ya kwake.
Yule mtindo huo anao hapa.
Sasa hizi hela zote anafanyia nini? Ah, yani ndugu yangu
Ili swala sio la kufumbia macho hili. Ili swala sio la kufumbia macho hili.
kweli kweli ndugu yangu. Sasa wewe hadi sasa hivi ushapata uamuzi gani?
Ah, mimi naenda polisi.
Polisi hilo jambo la muhimu. Sasa ili upate ushahidi kamili kule polisi, unajua wanasema mwizi na vuke. Ehe, wamuone nalo. Chukua 10,000 ya bandia. Nenda nayo kituo cha polisi. Bwana, mchezo mtaani kwetu kuna mtindo huu, tunapeana hela makaratasi.
Ah, kutoka mimi si dalali. Mimi nitakudalalia. Nitakupa 10,000 ya bandia uende polisi.
Mimi ila sio bwana. Utaenda tu mwenyewe dalali ambaye kule utaeleweka tu mambo yako.
Nakudalalia.
Ah, naogopa kufungwa bwana wewe.
Hauwezi kufungwa mwezi bado.
Ah, mwezi bado. Ah, sema ataniacha kweli ni futuru. Haya bwana, sasa nitakupanga.
Unipange una vyumba wewe.
Acha mambo wewe.
Sasa hivi bwana, mimi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Kuanzia sasa hivi chini.
Sasa nimefanyaje sasa?
Nakujua.
Ndio wewe unanipa pesa bandia.
Nyanyuka tuondoke.
Haki ya Mungu mimi sijawahi kufungwa.
Sikiliza.
Toka nizaliwe.
Twende, utakwenda kueleza huko huko. Nyanyuka bwana wewe.
Ngoja basi niongee na watu ambao watakuja kunizamisha.
Hebu wewe nyanyuka bwana. Watakuja huko huko. Utapiga simu. Ah, nyanyuka.
Bwana.
Twende bwana. Twende bwana wewe.
Yaani nimekamata kizembe sina hata mia baba.
Huko huko twende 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 bwana wewe.
Familia yangu inajua.
Hebu twende bwana wewe.
Utajua wewe mwenyewe uliponipa pesa bandia. Nataka niuze minyao.
Twende bwana wewe.